Hii ni kambi ya wakimbizi ya Dagahaley kaskazini mashariki mwa Kenya. Mohamed Mataan mwenye umri wa miaka 30 anawafunza wakimbizi wenzake utaalamu wa programu za kompyuta na ana matumaini kwamba elimu hiyo itaboresha maisha yao.
Ninka computer garanaynin zero iyo basic ayaan u bilownaa.
Tunafundisha mambo ya msingi na kiwango cha juu kuhusu program za kompyuta na mambo mengine kama kuweka data, kuunda tovuti na kuwasaidia vijana kupata kazi kupitia kwenye mitandao.
Waxaan sii barnaa skill ay ku shaqaystaan oo sida freelancer sida oo kale translation iyo translation iyo data entering iyo web development, web design.
Wazazi wake Mataan walikimbia Somalia mwaka 2001 alipokuwa na umri wa miaka 7. Awali Mataan alianza kufanya kazi za mikono, lakini baadaye alijiunga na mpango unaodhaminiwa na Umoja wa Mataifa juu ya mafunzo ya programu za kompyuta katika kambi hiyo. Sasa Mataan ana matumaini kwamba ujuzi anaofunza utasaidia wakimbizi vijana kutojipata katika matatizo.
Saa daraaddeed ayaa programkan ayaan u furnay inay ku caawino dhalinyarada drugska iyo dhibaatooyinka xerooyinka ka jira.
Nilianza mpango huu ili kuwasaidia vijana katika kambi ya wakimbizi wasijihusishe na matumizi ya dawa za kulevya na mambo mengine yanayoweza kuvuruga usalama wao.
Sidoo kale tuugnimada bilaabatay, ninka dhalinyarada waxba uma helin, wax hore u bartay, waxyaalo kale ayay ku kacayaan. Marka waxaan go'aansanay in dhalinyarada xaafadaha joogaan inay xirfadda computerka ay bartaan, skills ay ku helaan, ay looga hortago waxyaalaha dhacaya xerooyinka ka dhacayo, nabadgelyada iyo drugska iyo dhalinyarada dhibaatada
Mkimbizi anapokosa kazi anakuwa katika hatari ya kujihusisha na mambo yasiyofaa. Kwa hivyo tuliamua kuwapa ujuzi wa kazi.
Wanafunzi wana uwezo wa kuhudhuria masomo wakati tofauti katika wiki na wengine wanahudhuria masomo ya mwisho wa wiki. Abdurahman Hassan ni mmoja wa wanafunzi, anasema amenufaika na mpango huo.
Waxyaalo fara badan ayaan baranay.
Tumejifunza maarifa ya programu za kompyuta na maarifa mengine ya kikompyuta yanayoweza kutupatia riziki.
Tusaale ahaan, haddaan iska hadlo hadda anigu basic waan bartay, waxyaalo kale oo xirfado badan oo aan ku shaqaystaan bartay.
Tumefaidika sana na mafunzo haya.
Mataan anatoa mafunzo bila malipo kwa zaidi ya wanafunzi 70 katika kambi ya wakimbizi na ana lengo la kupanua mpango huo. Hata hivyo, anasema kwamba kuna changamoto kutoa mafunzo hayo na anahitaji msaada.
oo old naga ah oo aad noogu shaqaynaynin.
Baadhi ya changamoto tunazokumbana nazo ni kompyuta zilizozeeka na mawasiliano ya internet yaliyo dhaifu, lakini tukipata msaada, tuna matumaini ya kupanua na kuboresha mashine ili kuwa na uwezo wa kufikia teknolojia ya kisasa inayoendelea kubadilika.
Meesha internetka iska xun oo waxaan iska isticmaalnaa data bundle laha aan isticmaalnaa. Waxaan rajaynaynaa inay meel ka weyn ay noqoto oo aan saan kasii weyno iyo kombiyuutaraha inaan saan kasii badino. Adduun mar walba digital ayuu maraya, casri hor leh, shay walba waa isbedelaa. Haddaan helno wax dhaqaale iyo caawitaan aan helno, inaan kasii weynayn ayaan jecelnahay.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, Kenya inawapa makao karibu wakimbizi 800,000 na watu wanaotafuta hifadhi, wengi wao kutoka Somalia na Sudani Kusini. Wakimbizi waliopokea mafunzo kama Mohamed Mataan wana matumaini kwamba mambo walioyasoma yatatoa fursa kupata nafasi kubwa baadaye. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.